Bana, pisha mbele pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bwana, leo ni media day ya Fountain Gate Football Club na hapa tupo na mchezaji mpya ambaye ametambulishwa Mtenje Albano Juma ambaye ameingia katika dirisha dogo ndani ya Fountain Gate. Mambo vipi mzee wangu?
Asalamu alaykum.
Kama kawa?
Kama kawa. Mbona hutaki salamu alaykum yangu?
Show kali? Ah, wa alaikum salam.
Niambie.
Kaifa?
Khair, alhamdulillah.
Bwana imenjui?
Haijanjui, imenjua.
Imenjua? Vipi mtaalamu?
Safi.
Kama kawa?
Kama kawa.
Bwana, hongera kwanza kwa kuweza kujiunga na Fountain Gate, lakini pia hongera kwa kuweza kuwa fiti kwa sababu kuna muda ulipitia kwenye majeraha ukiwa Dodoma, lakini tumeona umeibukia huku. Tuambie ni majeraha ambayo yalikukimbiza Dodoma ama kuto kupata nafasi chini ya mwalimu Mecky Maxime imeweza kusababisha kujiunga huku na Fountain Gate?
Sio majeraha. Mimi kama unakumbuka niliumia msimu uliopita mechi za mwisho, mechi kama 10 hivi za mwisho. Niliumia nyama. Nikajiuguza, nikapata afadhali, nikaingia kikosini maandalizi ambacho ni msimu huu. Nifaa, lakini nahisi ni nafasi tu. Kwa nikaona siwezi kukaa, nikaomba mimi mwenyewe ndo nimeomba barua kwamba hapa mimi siwezi kuishi tena, kwa naomba kuondoka. Basi ndo nimeondoka nimekuja huku.
Ulikuwa una furaha? Maana mara nyingi mchezaji anakuomba kuondoka sehemu ya kazi, sehemu yake ambayo inamuingizia riziki ni sehemu ambayo huwa hajaifurahia au kunakuwa na mazingira ambayo magumu kwenye kazi yake.
Mimi nina uwezo. Mimi najua mimi nina uwezo wa mpira. Unaelewa? Sio kwamba nilikuwa sina furaha, furaha nilikuwa nayo. Dodoma ni timu nzuri. Fountain Gate ni timu nzuri, ila mimi nina uwezo wa kucheza timu yoyote ile. Unaelewa? Ila kuitokea tu sintofahamu. Wewe nikuulize swali. Wewe kwa hizi timu za Tanzania hizi, wewe mimi ukikutana na mimi wewe ndo mwalimu, wewe utaacha kunipanga?
Mtenje Albano Juma, mapema.
Ukiona mimi sichezi kwenye timu labda tuende tu sawa na mwalimu. Lakini mimi nina uwezo mkubwa sana.
Kwa hiyo ulikuwa uendane na mwalimu. Maana ulikuwa uchezi.
Tulikuwa tuendani tu. Tulikuwa tuendani tu.
Nini falsafa?
Mimi niko mzima, niko fresh ndo na kila kitu. Unaelewa sijui sometimes tunaweza kaja tu labda na mambo yake na nini, so wote watakuwa nakupenda, unaelewa sijui. Si binadamu. Lakini mimi kwa uwezo ninao uwezo, ninao uwezo wa kucheza timu yote. Lakini tu yani kibinadamu na nini, unajua sio kama utapendwa na kila mtu, kila mtu anakuja. Mimi
Falsafa za Mecky zilikuwa muendane.
tusizungumze tu mambo hayo bwana meki meki bwana ya nini, tuzungumze tu mambo mengine.
Hasa mimi nataka nijue kwa sababu mimi ni moja kati, wewe unajua mimi ni fani wako. Mimi ni moja kati naamini kiungo ukinitajia viungo watatu bora, Mtenje yupo kwenye listi yangu.
Yes,
Sasa nataka nijue kwa nini ulikuwa uchezi?
kwa nini nilikuwa sichezi?
Yes.
Sasa hilo swala la kumuuliza yeye, sio mimi. Kuulizwa yeye kwa nini labda alikuwa hachezi na nini. Sio mimi tena. Mimi na kazi yangu mimi uwanjani.
Kwa hiyo ukachukua barua yako.
Ukinipa kazi na kufanyia kazi. Sasa wewe labda utanilaumu mimi labda hayuko vizuri, kiwango kibovu, ushie kunipa mechi. Hajawahi. Sasa unamlaumu vipi mchezaji?
Barua umepewa, umejiunga na Fountain Gate. Sasa vipi kwa ushindani wa namba? Maanake katika eneo unalocheza pia kuna viungo wazuri ndani ya Fountain Gate. Vipi bato yako kuelekea katika Fountain Gate huku umejiandaaje?
Nafikiri Fountain Gate ni timu nzuri. Ina wachezaji wazuri wengi sana, kila idara. Nafikiri ni kupambanaji tu, kupambania namba. Unaweza kujua nzuri ni ile unapambania namba. Yaani wote mnapambania namba. Unaelewa? Yaani hakuna ile kama sijui leo kuna hichi kuna hichi, yaani tupambanie namba uwanjani. Mwenye uwezo anacheza, sio kuna uwezo atakaa nje. Yaani mimi ndo mpira huo nautaka. Lakini eti si kwamba mimi najua kabisa kwamba nina uwezo. Unamweka Isa Dede mfano, sio bwana, unamweka Isa Dede. Au Isa Dede mimi haniwezi. Wewe unajisikiaje?
Yaani kweli.
Wewe unajisikiaje? Wewe utakaa kwenye timu?
Unajisikia vibaya? Hauwezi.
Kuna muda unaona mimi bwana naomba kuondoka. Lakini kimpira mwanangu mimi najua boli afu najua kabisa kwamba mimi najua mpira. Sasa mpaka hapa nilipofika sijashikwa mkono mzee. Hapa nilipofika ni uwezo wangu mwenyewe.
Uwezo. Umepambana.
Sasa kwa nini sijikubali? Kwa nini siwezi? Afu atokee mtu mmoja ukatishe ndoto, haiwezekani. Mimi siwezi kukubali.
Kweli huwezi kukubaliana na hiyo. Mimi nataka niambie kwa mfano juzi ambapo Dodoma Jiji imecheza na Young Africans, kwa namna ambavyo umeiangalia performance ya timu kiujumla, unadhani shida ilikuwa nini?
Never. Ningekuwepo tusingefungwa.
Serious?
Ha? Kwani mara ngapi mimi nikiwepo tunafungwa goli ngapi labda na Yanga? Si mara mwisho tulikutana nao Chamazi kwa tufunga goli moja. Dakika za mwisho 87 sasa 89 tena baada ya kuleta vurugu, si mchezaji wetu alikuwa yuko chini, Joramu Mgeveke yule beki aliumia kama unakumbuka, lakini baada ya kutoka ndo akaja akapata goli.
Nakumbuka vizuri.
Anaelewa vizuri. Mimi nikiwepo yani. Sijawahi kufungwa magoli sijui mawili sijui matatu nne tano nafunga hao. Sio mimi nikiwepo kwenye timu ndani.
Sijui unanielewa vizuri.
Nini sasa kinatokea hapo? Kwa sababu mimi najua mechi zako nazifuatilia.
Kinatokea vipi? Ni ku maintain tu, ni kwamba mchezo kwa una uwezo wa ku maintain, ukiwa unawaheshimu wapinzani, unajua jinsi gani ya jinsi gani unajua.
Unajua namna gani ya kucheza nao. Yes.
Sababu mpira nimehesabu, yule akipata mpira unajua kwamba ule pale unapeleka pale unapeleka pale. Kwa hiyo ni kukaba tu zile hivyo.
Bila shaka Don Muya atakuwa amepata faida kwa sababu miongoni mwa mechi ambazo unazichezaga katika ubora wa hali ya juu, especially mechi ya Young Africans. Mnakutana kesho Jumapili. Wao wana style inaitwa gusa achia twende kwao. Hii haikuogopeshi chini ya huyu kocha Ramovic?
Labda maneno tu ndo yanabadilika, si ndio?
Maneno wale wale.
Wachezaji, tuendelee na swali jingine. Nishakujibu hapo kwamba hiyo ni nini ni nini, maneno tu.
Gusa achia twende kwao.
Ni maneno, lakini wachezaji na tumecheza nao miaka sijui misimu mingapi, kwa hiyo tunajuana.
Mnajuana.
Kwa hiyo
Wewe kwako binafsi hauna off yoyote?
labda nicheke kwanza.
Kwa nini unacheka?
Sina noma, sina noma kwa sababu sinajua tutaenda kucheza.
Yaani unacheka unakutana na Yanga Afrika?
Yes, kwa mchezaji yoyote. Kwangu mimi binafsi, labda mchezaji yoyote utakayemuuliza mechi gani mnakuwa mna enjoy, mimi nitakwambia ni Yanga, Simba, Azam. Tukicheza hizo timu kwamba una enjoy, naelewa?
Kwa sababu mna uwezo tuonyeshane.
Tuonyeshane. Hakuna maswala sijui nini refa sijui nini, tuonyeshane uwezo pale fresh. Mwenye alojiandaa vizuri anaweza kuwin mechi. Lakini sijui hizi nyingine unajua unakutana hizi ndogo ndogo, hizi ndogo ndogo zinakuwa tabu. Unaelewa sijui, lakini
Tabu yake inakuwa nini tofauti ya mechi kubwa na mechi ndogo hizi?
mechi kubwa unajua wengi mnakutana machuadi. Unaelewa? Mnakuwa mnatumia mbinu tofauti tofauti. Kwa hivyo alafu mechi zinakuwa nzuri, watu wengi nini au sio bwana? Yaani inakuwa nzuri.
Daraja linaamua mechi.
Daraja linaamua mechi. Alafu na uwezo wako wewe mwenyewe pia amua mechi. Unaelewa?
Mimi nataka niambie nge zimepungua nge.
Sasa hivi utaalamu mwingi. Sasa hivi utaalamu mwingi.
Sasa hivi umebadilisha, unakuja kama technician.
Kuja na wataalamu hatari.
Maino.
Maino unamjua wewe?
Mtenje Maino.
Ehe.
Unajua tangu umekuwa Mtenje Maino sijawahi kukufaidi. Una promise nini wapenzi wa Mtenje Albano kuelekea katika hii mechi? Unajua maana uliumia, ulipokuja bahati mbaya Dodoma hivyo ndio umesema kama hivyo na kocha mlikuwa mwelewani sana. Sasa hivi sasa bila shaka mwalimu anaweza kwenda kukutumia katika mechi, maana ni miongoni mwa viungo ambao mna uzoefu dhidi ya Young Africans. Hii Kobbie Mainoo tunaweza tukaiona hii style yake?
Kwa kesho au sio? Mimi nikwambie tu kwamba kesho uje. Na waje wapenzi wa Fountain Gate, waje wapenzi wa Yanga waje kushuhudia boli. Yaani hapo hamna goli mbili si tatu no. Hapo tunaondoka na alama tatu. Wamejitahidi papato papato wamepata moja draw, yani kwamba. Lakini sisi kesho tumekuja kivingine. Ni trust mimi toka nianze kucheza timu zote zinazojua nikutanaga na Yanga. Mtenje yupo ndani, tushafunga goli tatu mbele. Nne tushafungwa. Tushai kufungwa.
Hapana.
Kwa hiyo nisikilize, hatuja kufungwa hivyo. Nikiwepo ndani hatuja kufungwa.
Tumalize na hili. Wewe ni moja kati ya watu wanaofuatilia vitu vingi sana. Sasa hivi kuna tetesi, kuna baadhi ya wachambuzi na kwenye media wameanza kujadili. Kunasemekana kuna baadhi ya magoli katika ligi kuu, kuna saini ambazo kama upangaji wa matokeo, betting yani inapelekea, yani inasemekana, sio? Ukiangalia aina ya magoli, ukiangalia aina ya mtu na makosa wanayofanya watu, unaona kama watu yani kama wanabeti.
Mimi
Wewe kwa namna ambavyo umefuatilia na experience yako kama mchezaji mwenye experience ndani ya ligi kuu, hizo saini wewe unaziona na ni kweli unaamini hivyo vitu?
Kwa upande wangu kwanza niseme jambo moja. Mimi mtoto wa Kiislamu. Kama nilivyokuambia, ulikuwa unaulizaga swali mara kwa mara kwamba Mtenje inakuwaje, mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sijui mashisha, kuna kile ninachotumia.
Najua
Kwa ni haramu. Betting
kwenye dini yenu
dini yetu yani Kiislamu, betting nini? Haramu.
haramu.
Sasa mimi nitabeti vipi? Au wachezaji wengine wanabeti vipi? Sidhani, labda ni romance tu zao, lakini sidhani kama kuna mchezaji ambaye anabeti. Kwangu mimi binafsi, hata nikikupa simu uangalie sijui ma nini nini yenu, kama ukikuta na staff ball. Na staff.
Najua wewe siwezi. Wewe imani sio kujaa.
Siwezi mambo hayo.
Wewe mtu wa Mungu wewe.
Mimi Muislamu shekhe. Mimi Muislamu shekhe bwana. Mambo hayo mimi wapi na wapi?
Bwana, shukrani sana bwana Mtenje Albano.
Obrigado.
Muito obrigado.
Hasta manana. Yani see you tomorrow, hasta manana.
Manana. Manake ushakuwa kubaya mbele.
Tutaonana kesho. Hapo. Si hapo. Pisha tena.